Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apidi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza bodi jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake la 5 mfululizo. Nafahamu kwamba aliweza kuchukua mara 4 mfululizo. Safari anakuambia kwamba kombe hili pia analihitaji. Ukiweza kushuhudia mnyama Simba yupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, tofauti ya alama 13 ambazo anaachwa na mpinzani wake. Hapa nazungumzia Young African. Sasa unafahamu kwamba mnyama Simba pia bado anashiriki katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Pia kombe hilo nakwambia kwamba na lenyewe analihitaji. Huku ukiweza kutizama idadi ya pointi zimekuwa zikiweza kuwavunja moyo mashabiki wa klabu ya Simba, lakini viongozi wanakuambia kwamba wanaimani kwamba Yanga ataalimu uko mbele na mwisho wa siku wao watapita na taji hilo kwa mara nyingine tena. Sasa unafahamu kuhusiana kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea hapa, nazungumzia alichokianzisha msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Bwana Ahmed Ally kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania kwamba ni ligi dhaifu. Moja kati ya kauli ambazo ziliweza kuibua hisia za watu wengi sana, huku wengi wakidai kwamba kwa sababu mnyama Simba afanye vizuri na ndio maana wameweza kuibua kauli hiyo kwamba wakipoteza malengo ya Yanga kuwa bingwa wa ligi kuu waweze kuzizima hizo mada, kwa sababu walisema kwamba wao watakwenda kuchukua taji hili la ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo vile ambavyo wanaona wanakosa, ndio maana wakaanzisha hoja hii. Sasa Bwana Ahmed Ally ameweza kufunguka kuwajibu wale wote ambao waliweza kusema hizo kauli. Anasema kwamba nimefarijika kuweza kuona ajenda niliyoianzisha imejadiliwa kwa siku 3 mfululizo. Kuweka kumbukumbu sawa, hakuna mahala nimesema tuna ligi dhaifu, nimesema timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu kulinganisha na msimu uliopita. Nimetoa hoja nilizoziona sahihi na waliopinga wametoa hoja zao sahihi. Nilichofurahi ni kuona watu wamejadili kuwa kutumia fact, japo kama kawa wengine wameropoka, hawa hawawezi kubadilika kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Imewalazimu watu kufukua msimamo wa ligi nyingine kulinganisha na hapa kwetu. Yote ni kutetea hoja zao. Imewalazimu watu kuhesabu magoli na pointi za msimu uliopita, hivyo ni kutetea hoja zao. Unaona bana, hii ndio mijadala tunayoitaka kwenye mpira wetu, sio mjadala wa maisha binafsi. Tunataka mijadala ya kuweza ya kimpira na ya vichambo. Sisi watu wa media ndio wenye jukumu la kuanzisha mijadala yenye tija, agenda setting. Unaona bana, ni watake lazi wote nilio wakwaza kwa kusema timu nyingi ni dhaifu. Nami nikiri kuwa ni kweli msimu huu kwenye ligi yetu kuna ushindani, lakini hawa 14 wanashindania nini? Unaona bana, akamalizia kusema kwamba jibu baki nalo wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu wanaendelea kuweza kumwataki kutokana na kauli yake hii ambayo amesema kwamba ligi ya Tanzania ni ligi dhaifu. Kumbuka ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo sio ligi ya kuweza kuchukulia poa. Watu wengi bado wanaendelea kuweza kumwandama Bwana Ahmed Ally. Je, wewe unadhani kwamba ligi ya Tanzania ni ligi dhaifu?